Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Faida ya 25, na faida hii inajumuisha na kukusanya faida ya 24 na faida ya 23. Pia inaweza ikaingia faida ya 22. Faida hii ni kwamba siku ya nusu ya mwezi wa Shaaban, yaumu nisfi min Shaaban min jumlati al-ayyami al-bidhi allati yustahabbu siyamuha kulla shahrin, siku ya 15 ya mwezi wa Shaaban ni katika masiku, ni katika jumla ya yale masiku meupe. Tumeashiria katika faida ya 24 kwamba mtu ikiwa ada yake kufunga masiku meupe alafu yakaafikiana na ile mwezi 15 anafunga, haina tatizo. Kwa hiyo mwezi 13, 14 na 15 haya ni masiku meupe. Faman samahu ma'a thalith ashara warabi ashara faqad ata bisunna, faqad ata bisunna. Atakayefunga siku ya 15 ya mwezi wa Shaabani kwa kufunga kabla yake 14 na 13, mtu huyu anakuwa amefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufunga masiku meupe, duna i'tiqadi fadlin makhsusin liyawmi nisfi min Shaaban. Hiki ni kipengele muhimu cha kuzingatia, kaidi muhimu sana, kwamba ule mwezi mtu afunge ile siku, lakini pasi na kuitakidi kwamba ile siku ina uspecial na malipo yake ni tofauti na malipo mengine, kuna fadhila inapatikana katika usiku ule. Mtu asiitakidi hivyo, afanye amali yoyote, lakini kwa sharti tu asiitakidi kwamba ile siku ni maalumu kwa matendo. Ama man afradahu bisiyami, ama yule ambaye aliyefunga ile siku peke yake, ile siku ya 15 tu, fala yuqalu innahu sama min al-ayami al-bidhi, hatuwezi kumwambia kwamba mtu huyu amefunga katika ile masiku meupe, bal lam yufridhu illa i'tiqadan li fadli siyami yawm an-nisf min Sha'ban duna ghairihi wa hadha mamnu', bal tutasema mtu huyu amekusudia siku hii ya 15 kwa kuitakidi ubora na fadhila zake, na hili ni jambo ambalo limekatazwa. Kama mtu, na hii ni katika saddu dharai', kama mtu anataka kufunga basi ni bora afunge 13, 14 na 15 ili atoke katika duara la shubha na utata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha kile kinachokutia shaka kifanye kingine.